Basi nikufahamishe siri nzito na ukweli ambao mpaka sasa hivi pia umeweza kuonekana ndani ya vyombo vya habari, lakini pia hata kwa wale ambao wamekuwa kabisa makini kuweza kufuatilia zile top comment ambazo zimekuwa zikiendelea katika mtandao wa X kuhusiana pia na Tundu Antipas Lissu. Kwa baadhi ya changamoto ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kumsibu Tundu Lissu, ni watu wanajua kabisa kwamba tayari kuna mchakato wa Lissu kuondoka kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM. Yaani haya mawazo, lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakiendelea kutabiri kabisa, wanaamini kwamba huu ni ukweli ambao bado unaendelea kutengenezwa, ili mradi pia Lissu iweze kufikia mahala ya kuweza kuondoka na kuachana na chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM. Basi yote kwa yote ni kwamba hakuna linaloshindikana kwamba Lissu hawezi kuondoka kwenye chama cha Chadema, kwa sababu kama ninavyoelewa kabisa kwamba kila mmoja amekuwa na mipango madhubuti ya kuweza kufanikisha ndoto zake. Kwa hiyo kwa kila ambacho kwa sasa hivi imekuwa ni kama mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana pia na Lissu, na watu wameendelea kumjadili sana, na katika mtu ambaye kwa sasa hivi imekuwa ni kama top topic kwa upande wake basi ni Lissu kuondoka kwenye chama cha Chadema, na binafsi kila mmoja amekuwa na mawazo yake kwa upande wake kuweza kuona kabisa kwamba yani it's time kabisa, yani iweze kufikia mahala basi amwachie mwenzie Freeman Mbowe aweze kuingia kwenye mchakato wa kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Yani watu baadhi ya comment lakini pia na ushauri wanaona kabisa kwamba sio wakati sahihi kabisa wa Lissu tena kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema ama kuendelea kugombea urais wa nchi hii. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu pekee pia ya ewe msikilizaji kuweza kudrop comment zako, ushauri, maoni kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea ndani ya mitandao ya kijamii. Hii ni Hatuboi Media.